Taifa Justin Muturi amedai kupokea vitisho kutoka kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai bandia kufuatia kufichua azma yake ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza nyumbani kwake Kanyuambora huko Mbeere Kaskazini, Muturi amesema mashirika kadhaa ya serikali yamekuwa yakimtishia.
Karibu miezi 3 baada ya kuonesha nia ya kuwania kiti cha urais, Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amejitokeza kudai kwamba amepokea vitisho kutoka kwa wakala wa uchunguzi wa serikali. Akihutubia mkutano na viongozi kutoka Mlima Kenya Mashariki ambapo alitangaza rasmi ugombeaji wake, Muturi alisema viongozi hawapaswi kutishwa kwa sababu ya ushirika wao wa kisiasa. Mwanasiasa huyo alisema hatazuiwa katika jitihada zake, akisisitiza hakuwa na chochote cha kuficha.
You can intimidate one or two or three people, but you cannot intimidate these people. Ni kweli. Na tuambie viongozi wetu, marafiki zetu, wasimame wima, wakae gangari, tuko nao. Hii maneno ya kutisha iko file hii nini Kenya Revenue Authority, hata mimi wameanza walikuwa wanauliza ati sijui tutaangalia.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliikemea kile walichokiita vitisho vya kisiasa, wakisema kwamba kila Mkenya ana haki ya kikatiba kushindania ofisi yoyote ya kisiasa katika nchi hii. Viongozi hao wanaotoka katika kaunti za Embu, Tharaka Nithi na Meru walisema ni wakati wa Mlima Kenya Mashariki sasa kutoa rais wa tano, wakimtaka spika aunde chama chake cha kisiasa haraka iwezekanavyo. Waliwasihi pia viongozi kutoka kaunti ya Embu ambao walikuwa bado hawajaonesha kuunga mkono azma ya Muturi ya urais kujitolea kumuunga mkono.
Kuna watu ambao wanaketi kwa maofisi Nairobi, ati wao ndio wanapangia Kenya ni nani atakuwa rais, na wakiona wewe hauingiliani na haukubaliani na wao, wanaanza kukutafutia EACC, wanakutafutia DCI, wanakutafutia Auditor General, wanakutafutia koti, wanakushika KRA.
Watu wamekulia jina yetu kwa muda mrefu, kweli ama uongo? Kwa hivyo wakati tunasema sisi ni wenyeji halisi wa mlima na jina letu limetumiwa kwa muda mrefu, turudishiwe mkono, si ati tuko na wazimu, tunajua kile tunasema.
Mnamo Agosti, Muturi alijiunga na Mukhisa Kituyi na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kutengeneza muungano wa tatu wa kisiasa uliopewa jina Muungano wa Wazalendo, kushindana na Raila Odinga wa ODM, One Kenya Alliance na United Democratic Alliance ya naibu rais William Ruto. Muturi aliwasihi wafuasi wake kuwa wavumilivu, akisema atazindua chama chake hivi karibuni ambacho atatumia kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Sharon Adhiambo, Runinga ya KU.
Huenda maamuzi ya mahakama ya rufaa ya